Bana, mambo vipi? Kuna watu wengi sana wamefanya matangazo lakini matangazo yenu yanakuwa hayana matokeo. Unakuta tangazo lina comment, halina likes. Alafu kuna ambayo yanachajiwa hela na kuna ambayo hayachajiwi kabisa. Yaani kuna yale ambayo unafanya promotion, liko hewani, liko active na account iko active, alafu halichajiwi na halina likes wala halina comment. Na kuna ambalo linachajiwa ila halina likes wala comment, na ikipata comment ni moja au ikipata likes ni moja. Sasa shortly, hiyo ni tangazo ambalo ni failure promotion, yani ni promotion ambayo imefeli, ni hasara. Now, kuna mambo ambayo tunayazingatia ili kujua kwa nini tangazo halifanyi vizuri. Na katika hayo mambo ni haya hapa nimekuandikia, ni mambo matano peke yake. Niliwahi kusema na ninasema tena katika madarasa na katika vipindi ninavyoposti hapa Instagram kwamba ili tangazo lifanye vizuri katika posti yako lazima liwe na vigezo hivi hapa. Cha kwanza kabisa lazima uangalie aina ya tangazo. Katika aina ya tangazo ni kuna mambo ambayo umezoea kuyafanya hayana matokeo na hayana chochote katika ufanyaji kazi wa akaunti yako, lakini umezoea kuyafanya kwa sababu umezoea. Sasa badili mitindo ya matangazo yako, posti unazozitengeneza, badili mitindo ya posti zako. Before hujafanya promotion, wale watu ambao wamekufollow wanabidi wavutiwe nalo kwanza kabla hujapromote. Ukipromote tangazo ambalo halijapata interaction kabisa katika normal account, ina maana hautapata matokeo yoyote, kwa sababu wale ambao wamekufollow ni watu na wale unaowapromotia pia ni watu. Kama hawa hawajavutiwa nalo, ina maana hata wale hawajavutiwa nalo. Kitu cha pili katika aina ya tangazo ni unachagua kupromote picha ama video. Katika picha kuna vigezo, kuna mambo manne ya kuzingatia. Kwanza inaitwa kigezo cha picha. Picha kuna kitu kinaitwa 20% ad policy. 20% ad policy ni sheria inayobana matangazo yote ya picha yasiwe na maandishi mengi katika ile picha. Niliwahi kusema na nimerudia tena leo. Na kitu cha pili lazima uzingatie katika zile picha, kuna picha ambazo ni branded na kuna picha ambazo zinazungumzia personal attribute, hali ya mtu, mtazamo na kila kitu. Alafu katika picha ambazo zinafanya kitu kinaitwa sexual suggestive content, hiyo inachochea sana hisia za kingono na kadhalika, ambayo unakuwa ukifanya tangazo la namna hiyo automatic linakuwa linazuiwa lisifikie watu wengi kwa sababu ni harmful. Instagram hawaruhusu. Now, katika aina pia ya tangazo, jitahidi sana uwe unaweza kuvumbua style mpya za kutengeneza content. Ukifanya style moja muda mrefu, acha tu tangazo. Watu hata waliokufollow wanachoka. Yaani ushaona kitu muda mrefu kimoja kimoja muda mrefu kinakuchosha. Na kikikuchosha kinachotokea ni kwamba una lose interest. Kwa ile ukifanya promotion thinking utafikia watu wengi, ina maana umeboa. Lazima utengeneze content za mtindo wa tofauti. Hiyo ni kigezo namba moja ambacho kinaitwa aina ya tangazo. Kigezo namba mbili ni walengwa. Watu wengi sana sasa hivi mmekumbana na matatizo mambo mawili. Jambo la kwanza, mnanunua followers alafu unataka upate interaction. Hauwezi kupata interaction, haiwezi kuwa na matokeo yoyote. La pili kabisa, unafanya matangazo, unafanya promotion, lakini haujui nani unamlenga hasa. Kwa hiyo unakuta tangazo lako la halipati impact inayotakiwa. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna watu ambao unatakiwa uwalenge kulingana na umri, maeneo na jinsia zao, kulingana na aina ya tangazo lako. Ukifanya tangazo ukaligeneralize sana linakuwa lina matokeo, na ukifanya tangazo ukalispecify sana linakuwa lina matokeo. Ni bora ukae katikati. Hii mada nitaielezea sana zaidi katika darasa la tarehe 26 Juni mwezi huu. Kitu cha tatu ni budget na muda wa tangazo. Bajeti yako ya tangazo, ukiona halina matokeo kabisa, inategemeana na muda ulioweka. Kuna mtu amefanya tangazo siku 30. Imagine unaona promotion ya mtu siku 30 inakuchosha. So mwisho wa siku watu wengi wataihide, wataiblock, wataiblock, wataiblock. Na wakiblock mara nyingi tangazo lako linakuja kwenye kitu cha nne ambacho ni restriction. Ikiblokiwa sana inapata restriction. Kwa hiyo muda wa tangazo na bajeti yako vizingatie sana. Tangazo at least usivushe siku 10, 7, usivuke hapo. Na usio chini ya siku 3 walau katika matokeo mazuri sana. Usifanye chini ya siku 3, usifanye juu ya siku 10 au juu ya siku 7. Kama unaweza sana kimbizana na siku 7 7, siku 7 7. Usiende tangazo muda mrefu, trust me. Kitu cha pili ni bajeti yako ya tangazo. Unaweka bajeti ya kiasi gani? Ne? Bajeti yako usifanye iwe specific. Kuna wakati ka $5, kuna wakati ka $7, kuna wakati ka $10, kuna wakati ka $5. Yaani bajeti yako iwe ina vary. Usiweke constant budget.
Hiyo pia inasababisha matangazo yako yanakuwa dormant. Kuna kitu cha nne ambacho ni restriction. Kuna akaunti nyingi sana sasa hivi zimepata shadow ban. Shadow ban ni kufungiwa kwa akaunti yako bila wewe kunotice chochote, ndio maana inaitwa shadow ban. Shadow ban inafanya akaunti yako haifikii watu wengi, inafanya akaunti yako haipati engagement kubwa, haipati interaction, kwa hiyo inakuwa dormant. Kwa hiyo hata ukifanya promotion, kinachotokea ni kwamba promotion zako zinakuwepo, lakini haziwi visible kwa watu, ndio maana hakuna matokeo yoyote. Kwa hiyo pia sababu mojawapo ya matangazo yako kutokufanya vizuri ni restrictions. Umefungiwa fungiwa mara ngapi? Unavunja sheria mara ngapi? Usichukulie poa. Siku hizi ukivunja sheria unaweza kuona account iko active, lakini in other way haipati engagement wala interaction kabisa. So be careful na makosa ambayo unayafanya mara kwa mara. From time to time, account yako pia inabidi ifanyiwe revamping, kuirevamp account mara kwa mara. Unaboresha content, unaboresha matendo, unabadilisha style ya kupost, unabadilisha style ya caption ili usiwe unavunja sheria bila wewe kujua. Unaweza kuwa unavunja sheria zingine ambazo ni minor ukapata account yako inapata shadow ban. Kwa hiyo jitahidi sana uwe makini sana katika sheria unazozifanya. Lakini jambo la tano naitwaga conversion. Je, tangazo lako akilisoma mtu linaleta tija kwake ili engage nalo? Hii ni muhimu sana kuhusu conversion. Tangazo lako akisoma mtu linaleta tija kwake ili engage nalo, ili alike, ili acomment. Kwa hiyo ni process muhimu sana wakati kufanya matangazo yako. Conversion is a very very important point kwa sababu hii ndo inaleta interaction. Kuna pointi namba 6 ambayo niliiacha hapa kwa sababu ya darasa la tarehe 26 Juni, inaitwaga account engagement rate. Account engagement rate nitaifafanua vizuri ndani ya darasa la tarehe 26 Juni pale Sinza. I hope umeshapata tiketi yako kwa sababu ya darasa, na kama umeshalipa tiketi yako unatucheki kupitia WhatsApp upate tiketi yako, na kama bado hujalipa please why, tiketi ni chache, ukikosa itabidi usubiri mpaka mwezi unaokuja, na mwezi unaokuja ni continuation ya madarasa yetu. I hope umejifunza kitu kimoja katika haya mambo yaliyoko hapa. Niambie ni kitu gani ambacho umenotice hapa wewe mwenyewe una makosa nacho. Hala, we call Duka Huru. Bye.